Lushoto hapa tuko kwenye jengo la mama na mtoto, jengo la wilaya ambayo tumepewa fedha na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Kama nilivyosema tangu mwanzo kwamba tangu asubuhi kwamba Lushoto tumepewa miradi mingi. Mmoja wa mradi ambao umegharimu, umeona ni wa historia, ni jengo la mama na mtoto. Kama ulivyoona jengo hili ni complex. Ina maana mzazi mjamzito akiingia hapa hawezi kwenda kuhangaika kwenda kumwona daktari nje hapa. Kwa hiyo huduma zote ziko ndani, upasuaji, huduma zote zinazoitwa mama na mtoto iko kwenye jengo moja. Na niendelee kushukuru kwamba Mheshimiwa Rais ni mwanamama na moja ya fedha zimekuja kwenye sekta ya kina mama. Kwa hiyo wamama wa Lushoto wanamshukuru sana kwamba wamewaboreshea huduma zao. Kama ulivyoona majengo yaliyoko hapa ni ya zamani. Sasa mama na mtoto wanakuja kukaa kwenye sehemu ambayo ni ya kisasa na sehemu ambayo inavutia. Kwa hiyo hata wamama wanakuja kujifungua hapa, yale machungu yao ya maumivu yatakuwa, wakiona mazingira halisi watakuwa wanafarijika kwamba serikali yao imewaleta sehemu ambayo inavutia. Kwa sababu nishukuru wataalamu wa halmashauri. Hili jengo ukiliangalia majengo mengi ya mama na mtoto nchi hii ni ya chini. Sisi Lushoto tuna tatizo la ardhi. Kwa wakati fedha zimeingia, tumevutana, tumebadilisha ramani, tumeidesign na ilivyodesigniwa tukairudisha kule TAMISEMI waka approve. Kwa hiyo ni credit kwa wataalamu waliofanya ubunifu, badala kwa sababu fedha zilikuwa zimeletwa. Kwanza hii hela ililetwa kwa ajili ya ukarabati wa hospitali ya wilaya. Halmashauri kwa maamuzi sahihi wakaona hapana, kuliko hela fedha zote hizi zipelekwe kwenye ukarabati kupiga tu marangi, tupate jengo kama hili. Kwa hiyo kuna maamuzi ya busara yamefanyika. Kwanza fedha zilikuwa za ukarabati wa hospitali, ukasema hapana, tujenge jengo la mama na mtoto. Lakini uamuzi wa pili mwingine ni kwamba fedha zilikuwa, ramani iliyoletwa ni ramani ya jengo la chini. Halmashauri ikafanya maamuzi kuweka jengo la ghorofa kwa sababu kwanza changamoto ya eneo, lakini vile vile kuweka huduma zote sehemu moja kuliko kujenga majengo hapa na pale alafu unatengeneza tena walkways, ni gharama, lakini vile vile ni usumbufu kwa mama mjamzito. Kwa hiyo maamuzi yaliyofanyika na design iliyodesigniwa, mimi na hapa credit.
Kubwa kubwa kwanza leo mimi nafurahi kwamba nimetembelea baadhi ya miradi nikiwa na mkuu wa wilaya, nimejionea namna utekelezaji wa ilani unavyofanyika katika wilaya ya Lushoto. Kwa kweli kiuhalisia, ukiangalia miradi ambayo imetekelezwa katika wilaya ya Lushoto, unaweza ukasema hela yote ya serikali inaelekezwa Lushoto. Miradi yetu ni mikubwa ya fedha nyingi, na hii sasa ni kuona kwamba chama chetu kimetengeneza ilani ambayo kinaitekeleza kwa vitendo. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwapongeza viongozi wote wa serikali kuanzia mkuu wa wilaya ambaye anasimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa karibu sana, lakini pia wabunge wetu jimbo la Lushoto, miradi iko jimbo la Lushoto. Kwa hiyo nitumie fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Shabani Omari Shekilindi maarufu kama Bosnia, kwamba na yeye kazi yake hii, sababu bajeti hizi ambazo zinakuja katika wilaya zetu zinatoka bungeni. Kwa lazima tuwapongeze wabunge wetu kwamba na wao wanafanya kazi kubwa ya kumsaidia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye na inaandaa kila miradi ya elimu, miradi ya afya, barabara, na hapa tulipo ni mradi wa afya ambao ni jengo hili la mama na mtoto. Kwa hiyo tunategemea wananchi wetu watapata huduma bora katika jengo hili, na hii sasa ndio utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na sisi viongozi wa Chama cha Mapinduzi tunafarijika kuona kwamba miradi ile ambayo tulikuwa tunaiongea kwa maneno, sasa tunaona kwa vitendo kwamba tuna jengo la kisasa. Na nyinyi waandishi wa habari nadhani mnatembea nchi nzima hii, unaweza kujionea kwamba jengo ambalo liko Lushoto inawezekana Tanzania nzima hakuna jengo kama hili. Kwa hiyo nimpongeze sana rais wetu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa kazi hii kubwa anayoifanya ya kuhudumia Watanzania kwa ujumla. Asanteni sana.
Tumika ni milioni 837,848,342. Hili jengo limejengwa kwa mtindo wa force account. Tulitumia mkandarasi mwanzoni, lakini baadaye tukaenda kwenye force account. Kwa hiyo kama tunavyojua mtindo wa force account unabana matumizi kwa sababu mradi unakuwa unasimamiwa na wataalamu wa ndani ya halmashauri. Kwa kawaida mradi huu tungetumia mkandarasi ungegharimu fedha nyingi zaidi. Katika fedha hizo nilizozitaja kuna milioni 100 Na 10 ambazo zimelipwa MSD kwa ajili ya kununua vifaa tiba. Kwa hiyo mradi utakapokamilika utakuwa na vifaa vyote vinavyotakiwa, vifaa vya chumba cha upasuaji kwenye wodi zote kwa ajili ya kuhudumia wananchi, lakini pia na vifaa tiba kwa ajili ya hili jengo. Na huu mradi utakapokamilika tunategemea uhudumie wananchi wa Lushoto akina mama zaidi ya 200,000, lakini pia na halmashauri za jirani kama Bumbuli. Lushoto tunapata wagonjwa pia kutoka Mombo na kutoka halmashauri za jirani kama Same, wote wanakuja kutibiwa kwetu. Kwa hiyo tunategemea kupata wagonjwa zaidi ya hao niliowataja. Bado tunategemea mpaka kufikia mwezi Disemba utakuwa umekamilika mwaka huu 2022. Wito kwa jamii ni kwamba waendelee kutumia huduma zetu za afya, na tunamshukuru Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan anaendelea kuboresha miundombinu ya afya. Kama mnavyoona hili jengo ni la kisasa katika mkoa mzima wa Tanga na halmashauri nyingine ndani ya nchi hakuna jengo kama hili. Kwa hiyo huduma zote zinazomhusu mama na mtoto zimejumuishwa kwenye jengo moja. Na mama atakapopokelewa hapo kwenye jengo hili hatatoka nje. Anapotoka nje anaenda nyumbani, kwa sababu huduma zote atapata hapo ndani. Ikitokea mama amejifungua kawaida, atahudumiwa, atarudi nyumbani. Ikitokea anahitaji upasuaji, atafanyiwa upasuaji kwenye jengo hilo ndani bila kutoka nje mpaka anapopata nafuu anaruhusiwa. Hili jengo mpaka sasa limegharimu milioni 837,848,342, zikiwa ni fedha milioni 400 kutoka mfuko wa dunia, yani Global Fund, na pia milioni 700,848,342, hizo ni fedha za Global Fund.
Na mwenyekiti alijua hii speech yake ni hatari, ikabidi amtangulize shangazi kabisa.